Naam, mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kama kawaida, leo ni Jumanne hii ya tarehe 2 mwezi huu wa 3 mwaka 2021, tukiwa hapa mezani ama katika studio hii ya Africa TV 2 ambayo leo kila inapotimu saa 3 kamili tunakuwa hapa kuhakikisha tunakujuza kuhusiana na swala zima la daktari. Hichi ni kipindi bora ambacho kinakujuza afya, na afya, kila mwanadamu ana wajibu wa kuwa na afya njema, na ni jambo ambalo sisi kama sisi lazima tuhakikishe afya zetu ziko bora ili tuweze kufanya shughuli nyingine ambazo zinatupasa kila siku za maisha yetu. Kama ilivyo kawaida, kipindi hiki huwa unazoea kumuona hapa Mr. Mandevu ama Rajab Msame, lakini siku hii ya leo niko hapa mzee wa Jua Idrisa Mwaita. Leo niko hapa nitakujuza kuhusiana na magonjwa yasiyoambukizwa. Niko hapa na madaktari ambao wao ndio watakuwa wasilishaji mada katika siku hii ya leo. Mada hiyo ambayo ni magonjwa yasiyoambukizwa. Nitakuwa na dokta hapa ambao wao watatujuza kiundani na watatufahamisha kwa kina magonjwa haya yasiyoambukizwa ni magonjwa ya aina gani. Lakini pia nikukumbushe kuwa hapa baadaye utapata fursa ya wewe kupiga simu na kushiriki nasi hapa studio ili tuweze kusaidiana maoni ama kusaidiana au uweze kusaidiwa na madaktari hapa ukiweza kupiga simu na kuuliza swali ambalo litakuwa wewe kwako limekuwa ni tatizo ama limekuwa ni mtihani ambao wewe unashindwa kuutatua. Lakini pia vile vile hapo baadaye tutakupa fursa wewe ya kutueleza ni namna gani ambavyo magonjwa haya pia yamesambaa katika miji yetu pamoja na sehemu tunazoziishi na tunayakabili vipi kimaisha ama hali gani. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki, utaweza kupata majibu ya haya yote ambayo tutakwenda kuyadiskasi hapa. Niko na madokta hapa ambao wao ndio watatuwasilisha mada hii. Dokta ambaye ni Rashid na dokta mwingine ni Hemed ambao wao watatuwasilisha mada hii kwa kina. Kwanza nianze kwa kuwatambulisha. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Kwanza tujitambulishe ili mtazamaji aweze kufahamu.
Naam, naam. Kwa majina mimi naitwa Rashid Mdaki, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 4 kutoka katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Naam. Hichi chuo gani kwanza? Chuo cha Afya na Ushirikishi wa
Ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Muhimbili.
Meaning ni chuo ambacho kinatoa kozi zinazofundisha mambo ya afya, lakini pia kinafundisha masuala ambayo yanahusiana na afya, kwa sababu afya kama afya haiwezi kusimama yenyewe peke yake.
Naam.
Lazima kuna masuala ya kufanya utafiti za kiafya, uweze kufahamu labda for instance, labda magonjwa fulani yanaeneaje katika jamii, unaona, labda factors ambazo zinapelekea magonjwa hayo kuenea.
Sawa sawa. Naam.
Kuna kozi mbalimbali ambazo zinahusiana na utafiti, madawa, ya vitu kama hivyo.
Sasa na kwako dokta, tujitambulishe.
Kwa majina mimi naitwa Hemedi, nasoma udaktari Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi Muhimbili, na kiukweli nimekuwa na hamasa kubwa ya kutamani kuizungumzia hii mada ya magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu tunasema kwamba ni kitu ambacho kina cross au kinazunguka karibu kila sehemu.
Naam. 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 Naam, naam.
Kwa hiyo tutaangalia namna ambavyo inatokea, ni namna gani mtu anaweza kupata haya magonjwa, yanasababishwa na vitu gani, yako katika aina ngapi, na ni namna gani ambapo yamesambaa, au tunasema kwamba epidemiological au ule the way tunaweza tukahesabu idadi ya watu ambao wanaugua kutokana na jumla ya watu waliopo katika jamii yetu, labda kidunia, kinchi, kuangalia katika namna ambavyo magonjwa yasiyoambukiza yalivyo.
Sawa sawa.
Lakini vile vile tutaangalia
Ndio.
namna ambavyo mgonjwa sasa anapokuwa anapata haya magonjwa yasiyoambukiza huwa anakuwa na vitu gani au anakuwa anaonyesha dalili zipi, ambapo daktari sasa anaweza akasema kwamba ugonjwa huu uko hivi, ugonjwa huu uko hivi, na atamshauri nini mgonjwa na vitu gani mgonjwa itabidi avitumie ili kuweza kuepukana, wakati mwingine kupunguza kuweza kuyapata yale magonjwa au ongezeko la magonjwa katika jamii yetu.
Naam. Haya ni magonjwa yasiyoambukiza. Leo kuna Kivumbi hapa kweli kweli hapa cha elimu ambacho wewe mtazamaji ambao utachukua takriban dakika 60 kukaa katika sebule yako na kututazama na kuhakikisha unapata kile ambacho sisi leo tumekuandalia kukujuza au kukufahamisha. Usiondoke katika siti hiyo. Tutakuwa hapa na madokta hawa na tutajadili hili kwa pamoja ili tuweze kufahamu hususan magonjwa yasiyoambukiza. Tuanze na kwanza tufahamu magonjwa yasiyoambukiza ni kitu gani?
Naam.
Yaani tunataka tuelewe kwanza kwenye akili zetu ni vitu vya aina gani? Haya magonjwa ni kitu gani hiki tunazungumzia hapa? Karibu.
Naam, asante sana. Magonjwa yasiyoambukiza haya ni magonjwa ambayo hayasambai kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Yeah, kwa maana hiyo kuna magonjwa ambayo yanaambukizwa for instance, labda kama tukikaa mimi na wewe hapa, kama mimi naumwa wewe unaweza ukapata.
Naam.
Lakini magonjwa yasiyoambukiza hayako hivyo. Ni magonjwa ambayo hayasambai kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na mara nyingi mtu anayapata kulingana na mfumo wa kimaisha ambao anakuwa anaishi, labda genetics yake tangu alivyozaliwa, labda amerithi kutoka kwa wazazi wake.
Naam.
Yeah, na some environment factors ambazo zinakuwa determined na mifumo ya maisha ambayo tunaishi sisi. Yeah.
Mfano wa gonjwa ambalo lisiloambukiza ni kama gonjwa gani?
Kwa mfano kwa sasa hivi kuna saratani. Yeah, saratani ni gonjwa ambalo haliambukizwi.
Saratani.
Mara nyingi kuna saratani ambazo zinasababishwa na baadhi ya vimelea, lakini saratani ni mfano wa magonjwa ambayo hayaambukizwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini pia kuna kisukari. Kisukari pia ni ugonjwa ambao hauambukizwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ni ugonjwa ambao mtu anaupata kulingana na mfumo wa kimaisha ambao alikuwa anauishi, labda alikuwa hafanyi mazoezi, yeah, vitu kama hivyo.
Naam. Dr. Herbert Lukwaro.
Ndio.
Tumemsikia dokta hapa akisema magonjwa yasiyoambukiza, ametutolea pia mfano kisukari pamoja na ugonjwa wa nini amesema hapa wa
Wa kansa.
Wa kansa, yeah.
kansa. Ni magonjwa ambayo hayaambukizwi.
Ndio.
Vipi sasa katika upande wako, katika upande huu wa magonjwa yasiyoambukiza unazungumzia?
Labda kitu ambacho mimi naweza nikakizungumza ni kwamba tafasiri halisi ya neno magonjwa yasiyoambukiza imetokana na neno la Kiingereza lenye maana ya non-communicable diseases.
Naam. Disease.
Tunaposema neno non, maanake ni hapana.
Naam.
Communicable ni kitu ambacho kinatoka au kinasafiri kutoka kwenye media moja au kutoka kwenye kitu kimoja kwenda kwenye kitu kingine.
Naam.
Tuna transfer ugonjwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ule ugonjwa tutauita ni communicable. Lakini unapokuwa non-communicable ni ugonjwa ambao hausambai kwa namna yoyote ile kutoka kwa mwanadamu mmoja au kutoka kwenye jamii moja kwenda kwenye jamii nyingine.
Naam.
Kwa hiyo anapoupata mtu ule ugonjwa, haiwezekani ule ugonjwa ukatoka kwake ukaenda kwa mtu mwingine. Mathalan, tunapozungumzia familia, labda baba ameanza kukohoa, mfano wake, watoto wanaweza pia baada ya masiku mawili matatu wakaanza kupata tatizo la kukohoa.
Naam.
Ni kwa sababu ugonjwa wa kukohoa ama pneumonia ni ugonjwa unaoweza kusambazwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini baba huyu huyu akipata kisukari, huwezi kuta baada ya wiki moja ama wiki mbili mtoto naye ana kisukari.
Naam.
Hapana. Ama baba huyu huyu akapata mshtuko wa ghafla wa moyo kiasi kwamba akashindwa pengine hadi kupumua, mapigo ya moyo yakaenda na spidi, yanaenda kwa kasi, akanashindwa kufanya baadhi ya shughuli zake, amechoka sana.
Naam.
Hatuwezi tukasema kwamba baada ya muda wiki mbili atauambukiza ule ugonjwa kwa mtu mwingine. Ule ugonjwa unabaki kuwa ndani ya mwili wake kwa sababu hauwezi na hauna visababishi vyote ambavyo vinaweza vikasababisha ukatoka kwake ukaenda kwa mtu mwingine.
Dr. Rashid,
Naam, naam, naam.
nafikiria kuna swali ambalo linajitengeneza kwenye akili. Mama na mtoto.
Naam.
Mtoto akiwa bado yuko tumboni kwa mama, huwa mategemezi yake makubwa ya chakula, hewa, yote ni kwa mama.
Naam. Naam.
Vipi katika upande wa mama akiwa na maradhi kama ya kansa na kisukari, hayana athari yoyote kwa mtoto tumboni?
Athari zitakuwepo, lakini haina maana ya kwamba mtoto atapata ugonjwa, kwa sababu kwa mfano mama akiwa na shida ya tatizo la msukumo wa damu, shinikizo la msukumo wa damu, haina maana ya kwamba mtoto naye akizaliwa atakuwa na tatizo la shinikizo la damu, lakini inaweza ikaathiri kwa afya ya mtoto wakati akiwa bado yuko tumboni. Meaning anaweza asipate virutubisho vya kutosha kutoka kwa mama. Yeah.
Sasa katika haya magonjwa yasiyoambukiza hayawezi kuathirika mtoto ndani ya tumbo?
Naam. Ya, kama nilivyosema, mtoto yanaweza yakamwathiri kwa sababu mtoto anategemea vya nutrients, virutubisho kutoka kwa mama. Unaona? Lakini haina maana ya kwamba ugonjwa ule utatoka kwa mama kwenda kwa nani? Kwa mtoto. Ila mtoto ataathirika tu kiafya, labda hatapata virutubisho vya kutosha. Kuna wakati mama labda ataugua, kwa mtoto atapata tu matatizo kiafya, labda hatapata virutubisho vya kutosha, lakini haina maana ya kwamba mtoto atapata ule ugonjwa direct kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kuna uwezekano ambao kuna asilimia chache ambazo mtoto huyu anaweza akaambukizwa ugonjwa huu akiwa tumboni.
Hawezi kuambukizwa kabisa ugonjwa.
Hawezi kuambukizwa.
Ya, hawezi kuambukizwa, ila athari anazoweza kuzipata, anaweza akazaliwa kama labda ana kilo chache, unaona, au anaweza akazaliwa kabla ya siku zake kukamilika.
Sasa. Okay.
Tunasema watoto njiti watazaliwa kabla ya siku kukamilika.
Kwa maana yanaweza kaleta madhara katika upande mwingine.
Ya, katika upande mwingine labda ukuaji wa kiakili, ya, kama hivyo, lakini haina maana ya kwamba mtoto huyu atapata ule ugonjwa.
Sawa sawa.
Kwa mfano labda mama ana kisukari mfano, haina maana ya kwamba mtoto akizaliwa atakuwa anaumwa kisukari. Hapana, ila itaathiri tu yule mtoto, anaweza asipate virutubisho vya kutosha kutoka kwa mama, kama mama akiwa haijali sana afya yake, ila haina maana ya kwamba mtoto atapata kisukari.
Sawa sawa.
Vivyo hivyo kama mama pia labda ana matatizo ya moyo, haina maana ya kwamba mtoto akizaliwa atakuwa ana matatizo ya moyo, unless kama mama ana magonjwa yasiyoambukiza ambayo yako linked to genetics, mtoto akizaliwa anaweza akapata in form of genetics, kwa sababu anategemea pia kutoka kwa mama, ila haina maana ya kwamba inasafirishwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Sawa sawa. Ndio.
Ya, kwa sababu magonjwa haya ya kuambukiza mtu anaweza akayapata kwa kurithi pia kutoka kwa wazazi wake.
Sawa sawa.
Ya, lakini haina,
Pia ni magonjwa ya kurithi pia.
ya, ni magonjwa ambayo pia mtu anaweza akarithi kutoka kwa wazazi wake au na
Hebu Dr. Hemed, tupate aina ya magonjwa yasiyoambukiza ili tuweze kupata upana wa mada hii, tuweze kuenda sambamba na watazamaji.
Sawa, mimi kwa upande wangu nitayazungumza magonjwa yasiyoambukiza kwa kuyagawanya katika namna nne, yani kwa aina kubwa nne.
Naam. Naam.
Yapo ni mengi, lakini nitagawanya katika aina kubwa nne, na mengine yashazungumzwa, lakini kutokana na Shirika la Afya la Dunia lilivyogawanya, linasema magonjwa makubwa yasiyoambukiza ni tuna matatizo ya moyo au tunasema ni cardiovascular diseases, matatizo ya moyo ama mshtuko, unaweza kuwa mshtuko wa moyo au unaweza ikawa namna yote ile ambayo mtu ataliweka, lakini kwa maana ya moyo kuathirika kutokana na mgonjwa atakavyokuwa.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Lakini pia tuna aina nyingine ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni magonjwa ya kansa
Naam.
kama alivyosema daktari mwenzangu hapa. Na magonjwa mengine ambayo yapo ni magonjwa ya mfumo wa upumuaji.
Ndio.
Kuna magonjwa ya mfumo wa upumuaji ambayo sio ya kuambukiza. Mathalan asthma,
Pumu.
pumu, au tunasema asthma kwa lugha ya Kiingereza.
naam.
Naam.
Pumu ni ugonjwa ambao unafahamika sana na jamii kubwa inaufahamu vizuri. Pia ni aina nyingine ya tatu ya magonjwa yasiyoambukiza kubwa. Lakini aina ya mwisho ambayo wanaitaja sana watu wa Shirika la Afya Duniani na sehemu nyingine ambazo wanazungumzia haya magonjwa ni ugonjwa wa kisukari, au kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni diabetes mellitus. Ugonjwa huu pia ni miongoni mwa magonjwa manne makubwa ambayo unaweza ukayagawanya kwa haraka haraka tukasema haya ni magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kuna magonjwa mengine, mathalan kuna magonjwa kama ya magonjwa ya uzeeni ya akili, tunasema labda ni Alzheimer diseases kwa lugha ya Kiingereza, matatizo ya akili. Lakini pia kuna magonjwa ya mwili kutikisika wenyewe, wa mengine anakuja uzeeni kama vile lugha ya kitaalamu wanasema Parkinsonism, magonjwa ya Parkinsonism, kwa unakuta mtu anakuwa anapata mitetemeko ya mwili, au hawa watu wa masumbwi ambao huwa mara nyingi wanapigana zile ngumi zinakuja kwenye kichwa, baadaye wanakuwa na chance kubwa ya kuweza kupata haya magonjwa ya mishtuko ya mfumo wa neva au mfumo wa ufahamu wa mwanadamu.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo yapo magonjwa mengine mengi ambayo yapo, lakini makubwa zaidi ni hayo manne. Kwa tunaweza tukajadili mengi kwa upana wake, lakini tunaweza tukajadili pia yale ambayo masikio ya wengi yanayafahamu.
Ama ni magonjwa ambayo ukiangalia yana exist katika jamii yetu.
Mm.
Labda niseme tu kwa magonjwa haya makubwa manne, ukiangalia tafiti nyingi hapa nchini zinazungumzia zaidi magonjwa yanayotokana na ongezeko la uzito wa mwili mwanadamu, ambapo haya magonjwa, la kwanza kabisa ni tatizo la moyo.
Mm.
Katika magonjwa manne makubwa niliyoyataja, tatizo la moyo. Na wanasema kwa tafiti zilizofanyika kufikia mwaka 2025, tatizo la uongezekaji wa uzito ambalo litapelekea sasa matatizo ya moyo litakuwa limeongezeka mpaka karibia asilimia 15 mpaka 20 kwa hapa sasa hivi tulipo.
Ndio. Mm. Hii ni dunia au nchi yetu?
Kwa Tanzania, ni kwa nchi yetu, kwa Tanzania pekee. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yapo hivyo, lakini pia gonjwa jingine ambalo linaonekana na linatajwa sana ambalo lipo kwenye jamii yetu kwa kiasi kikubwa ni magonjwa kama vile kisukari. Ni gonjwa ambalo pia kufikia miaka hiyo ya miaka 2025 yanaonekana kuja kuwa yatakuwa yapo juu sana katika jamii yetu kutokana na maisha ambayo na pia ongezeko la watu au ongezeko la au tunasema population growth ilivyo, lakini pia maisha ambayo watu wanaenda nayo.
Mm.
Kwa hiyo kwa haraka haraka tu nimalizie kwa kusema kwamba magonjwa makubwa manne ni hayo, ila yapo mengine mengi. Yapo ambayo yanatokana na kurithi kutokana na vinasaba au tunasema genetics, lakini yapo mengine ambayo tunayapata kutokana na mazingira, yapo mengine tunapata sporadically, yani kutokana na vile ambavyo tunakutana na jamii au tunavyochangamana na mazingira, lakini yapo ambayo pia tunaweza tukayapata then yakabaki kwetu yakawa pia ni
Na sawa. Mm. Sawa sawa. Umefafanua vyema sana hadi nimejipata maswali karibia 100. Sijui kama tutayamaliza hapa.
Naam, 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 naam.
Swali kuu ambalo nataka niliunganishe kwa maswali yangu yote.
Naam.
Umezungumza magonjwa manne ambao makubwa ya magonjwa yasiyoambukiza.
makubwa.
Naam.
Moja umetaja kisukari na ugonjwa wa moyo.
Naam.
Haya ni magonjwa ambayo yanasumbua sana watu hivi sasa.
Ndio.
Lakini tunataka tufahamu ni kitu gani ambacho kinasababisha kitu hasa katika mazingira yetu tunayoishi yanayotuzunguka pia, ima ni chakula, ima ni chochote ambacho kinasababisha magonjwa haya kukithiri na kusemekana yatakuwa yamepanda kasi sana katika magonjwa haya baada ya mwaka mpaka mwaka 2025.
Ndio.
Ni nini hasa?
Yeah. Nitaanza alafu mwenzangu atakuja kuongezea hapo.
Mm.
Labda niseme tu kwa sababu magonjwa haya yasiyoambukiza, factors ambazo zinapelekea magonjwa haya kutokea, hatusemi kwamba ni factor fulani direct ndo ambayo inasababisha, ni factors nyingi.
Naam. Mm. Naam.
Kwa nitazitaja kiujumla factors ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapata magonjwa haya yasiyoambukiza.
Mm.
Yeah, ambapo factor ya kwanza ambayo nitaizungumza ni kurithi, kama alivyozungumza mwenzangu hapo kwamba kuna magonjwa ambayo unaweza ukayapata kwa kurithi kutoka kwa wazazi.
Naam. Ndio.
Yeah. Lakini factor ya pili ambayo inaweza ikafanya mtu akapata magonjwa haya yasiyo ya kuambukizwa ni mfumo wa kimaisha ambao mtu anauishi.
Ndio.
Hapa naweza nikawa nimetumia general term kidogo, lakini mfumo wa kimaisha ni kwa mfano uvutaji wa sigara ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinaweza vikapelekea mtu akapata magonjwa haya yasiyoambukiza.
Tufafanulie kidogo. Mm.
Lakini pia kuna desturi ya kutokufanya mazoezi. Unaona, ukiwa na desturi ya kutokufanya mazoezi inafanya seli za mwili zisitumie baadhi ya nutrients ambazo zinapatikana kwenye mzunguko wa damu.
Mm. Naam.
Kwa utakuta for instance labda kama ni sukari zinakuwa accumulated, labda kama nutrients zingine mafuta ambayo si hayatokani na wanyama.
Naam.
Sawa, inakuwa ni rahisi kukusanyikana kwenye mishipa ya damu.
Nina swali hapa kabla hujaendelea.
Naam, naam, naam.
Tunahitaji kwenda mapumziko kidogo, lakini kati ya magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza, magonjwa yapi ni magonjwa makubwa yanayoathiri watu na binadamu kwa ujumla?
Naam. Naam.
Magonjwa gani?
Ya, magonjwa yanayoathiri watu kwa kiasi kikubwa kabisa ni magonjwa ambayo yanaambukiza kwa sababu yanaenea kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Na ndio yamekuwa na athari kubwa zaidi.
Yeah, yana athari kubwa zaidi. Lakini baada ya hayo ndio yanafuata magonjwa ambayo hayaambukizwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Yeah, na Kitaalam approximation ya WHO anasema kwamba almost kidunia nzima karibia zaidi ya asilimia 30 ya vifo ambavyo vinatokea duniani vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza.
Okay.
Kwa magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza si magonjwa ambayo japo hayaenei kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini madhara yake ni makubwa katika jamii.
Japo ni makubwa.
Unaona, yanasababisha vifo. Vifo vikitokea kwenye jamii inakuwa ni athari kubwa kwa familia, lakini na kwa taifa kiujumla. Yeah.
Sasa.
Kwa nilikuwa najaribu kuelezea hizo baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikafanya mtu akapata magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Yeah, nimeelezea kuhusu mtu kutokufanya mazoezi, nimeelezea kuhusu mtu kurithi, nimeelezea kuhusu uvutaji wa sigara.
Uvutaji wa sigara. Na
Yeah, lakini pia mwenzangu anaweza akaongezea factors zingine. Yeah.
kwanza tupate mapumziko, alafu tukirejea tutaangazia zaidi sasa hasara au tutaangazia zaidi vitu ambavyo vinaweza ndo ikawa tiba kwetu kuepuka magonjwa haya.
Na
Mtazamaji wa Africa TV, hii ni Daktari Wako ambayo inakujia kila inapotimu saa 3 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki hapa. Ni Jumanne hii ya Daktari Wako ambayo inaongozwa na Rajabu Msami, lakini hii leo niko hapa Idrisa Mwaita kwa dharura ambazo ziko nje ya uwezo. Kwa hiyo tunaliongoza hili vyema na tuko hapa na madaktari, tuko na Rashid, tuko na Hemed ambao wao wametueleza vyema kabisa katika swala zima la magonjwa yasiyoambukiza, na mtueleza moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha magonjwa haya kubwa, uvutaji wa sigara na kutokufanya mazoezi. Tutakuja kuliangazia haya
nasema na ulevi pia.
na ulevi. Naam. Tutakuja kuangazia haya kiundani tutakaporudi baada ya mapumziko mafupi. Usiondoke ndani ya runinga yako, tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea.
Leo hii tupo katika kipindi chetu hichi ambavyo ni vipindi vinavyoendelea kuhusiana na kuvizungumzia vitabu maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu.
Kitabi,
Kitabu Changu.
kitabu changu.
Kitabu Changu ni kipindi murua ambacho kina madhumuni makubwa kwako.
Tukiingia katika kitabu changu hichi, yale alitumia uslubi gani, njia gani ambayo aliweza kutumia kuweza kupita mpaka kuandaa kitabu kama hichi?
Mimi mwenyewe nimewahi kusikia bali kusoma hata baadhi ya makala za watu wanaodogesha baadhi ya vitabu vya wema waliotangulia.
Huyo Jofi ni alikuwa yeye ni mtawala katika maeneo haya, mtawala wa ukhalifa wa Kiislamu katika maeneo hayo ya Bukhara.
Na wale siwezi kusema kwamba kuna mwanachuoni ambaye itakuwa amebobea kwenye fani ya tafsiri alafu ukakuta kwamba kitabu hichi kwamba.
Lengo kuu la kipindi hichi ni kumwezesha mtazamaji wetu anayefuatilia vipindi vyetu vya namna hii kuweza kujua vitabu mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu na kuwajua waandishi wa vitabu hivyo na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Uislamu na Waislamu.
Naam, ni baada ya mapumziko mafupi kabisa ambayo tulikuwa tukilainisha koo hapa kidogo na maji ya uhai ambayo wao ndo wakubwa zetu hapa ambao wanatufanya sauti hizi ziweze kunguruma kwa kujidai na kujinafasi katika masofa haya, kwa sababu wao ndo wanatufanya sisi tuweze kuzungumza kwa upana wa sauti hii. Tulikuwa ni mapumziko ambayo yalikuwa tukiangazia magonjwa yasiyoambukiza ambayo Kikubwa yana madhara na yana asilimia kubwa sana katika upotezaji maisha ama udhoofishaji wa afya ya mwanadamu. Kwa hiyo tuko hapa katika kuhakikisha tunaangazia magonjwa haya angalau kiuchache, ili tuweze kupata japo dondoo kidogo ambazo zinaweza zikatusaidia pengine zikatusaidia kwa wale wagonjwa katika matibabu, ama zikatusaidia kwa wale ambao hatujapata magonjwa hayo au hatuna au hatujajui, tukakwenda kupima na tukayafahamu tunayo na tutajikinga vipi. Kwa hiyo hapa ndipo tunapoyachambua na kuyajadili kiundani kabisa. Dr. Rashid, tulikuwa tukiangazia magonjwa haya tukaishia katika upande athari ambazo zinaweza tukazipata kwa swala zima la magonjwa yasiyoambukiza.
Naam, naam, naam. Naam.
Tumeweza kutugusia ulevi, uliweza kutugusia kutofanya mazoezi, ukatugusia sigara, uvutaji na vitu vingi umeweza kutueleza, lakini hebu tuangazie sasa katika upande wa magonjwa haya yasiyoambukiza yanatukabili watu wa aina gani? Kwanza tuanze na hili.
Asante sana. Kwanza ningependa nizungumze tu kwamba sasa hivi ni tofauti sana na zamani. Yeah, kwa sababu ukiangalia mifumo ya kimaisha ya zamani na sasa hivi almost vitu vingi sana vimechange.
Naam.
Na ndio maana utaona sasa hivi kuna asilimia kubwa ya ongezeko la magonjwa haya yasiyoambukiza ukitofautisha na zamani jinsi ilivyokuwa.
Naam.
Yeah. Ko nachoweza kuzungumza ni kwamba ya umri, I mean age group ambayo iko more affected, ambayo inaathirika zaidi na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, ya sana ni umri wa wazee.
Naam. Umri wa wazee.
Kuanzia miaka 40, 45 kwenda mbele.
Uzee kwani unaanza na miaka mingapi, dokta? Naweza kawa na mimi nishaanza kuwa mzee hapa.
Uzee yeah, almost kuanzia miaka 40, 45 kwenda mbele.
40.
Yeah. Ko above umri huu ndo watu wengi wanapata matatizo haya ya magonjwa yasiyoambukiza kwa sababu kuna genetic factors ambazo walizilisi labda kutoka kwa wazazi wao ndo zitaanza kuwa expressed out hapa.
Sawa sawa.
Unaona? Yeah, lakini pia mtu pia anapokuwa anazeeka kuna baadhi ya seli pia zinakuwa zimeshaanza kuchoka, sawa.
Choka.
Kuna seli ambazo zinaweza kuwa regenerated, lakini kuna seli ambazo haziwezi kuwa regenerated.
Naam.
Kwa mtu anavokuwa anazidi kuongezeka umri, kwa anakuwa katika factor kubwa kupata magonjwa haya.
Naam.
Lakini pia mzee ameshakuwa exposed kwenye vitu vingi, unaona?
Sawa sawa.
Kama ni sigara amevuta kwa muda mrefu, kama ni ulevi amefanya kwa muda mrefu.
Sawa sawa.
Yeah, wakati mwingine pia unakuta hata tabia ambazo unakuta hazimpendezi Mwenyezi Mungu, labda uzinzi na vinginevyo, anaweza kuwa pia amefanya kwa muda mrefu, anakuwa ameongeza probability ya yeye kupata. Kwa that's why ndio maana naweza nikasema kwamba uzee ndio umri ambao mtu anakuwa yupo katika high risk ya kupata magonjwa haya. Ila kama nilivyoanza kusema mwanzoni, sasa hivi ni tofauti sana na zamani.
Naam.
Kwa sasa hivi si kitu kigeni kuona mtoto mwenye miaka 20, 20, yani kijana mwenye umri wa miaka 20, 25 au hata mtoto mwenye miaka 16, 17 anapata matatizo haya ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo ungetegemea kuyaona kwa watu ambao wana umri umeenda kidogo.
Naam.
Kwa ni kwa sababu tu ya zama ambazo tuko sasa hivi ni tofauti kidogo na zamani. Yeah.
Dr. Hemed, tuanzie hapa hapa alipoishia, pale aliposema magonjwa ambayo alisema katika nyanja ambayo pia haimpendezi Mwenyezi Mungu katika uzinzi.
Naam. Ndio.
Vipi katika hali ya nchi yetu sasa na magonjwa haya na mwingiliano wa mambo ambayo pia hayampendezi Mwenyezi Mungu na magonjwa haya yasiambukiza, kuna mwingiliano gani hapa na pia na tabia ya nchi na hali ya hewa?
Ndio. Sawa. Kwa upande wangu mimi nitalijibu hilo swala kwa namna ambavyo huwa wengi au tafiti baadhi zinaonyesha. Kwa mfano, watu wengi wanapata magonjwa yasiyoambukiza kutokana na wakati mwingine ni umri pia unakuwa umeshasogea.
Naam.
Kwa sasa hivi ukiangalia watu wengi wanakufa katika miaka ya 60 pamoja na 70. Na ukiangalia kinachowaua wengi inawezekana ni matatizo ya moyo, sukari, kama tulivyosema kansa au matatizo ya upumuaji.
Naam.
Lakini ukiangalia kwa mfano matatizo haya yote yanapelekewa na mtu kutokufanya shughuli, na kutokufanya kazi kunampelekea mtu pia Aweze kufikiria vitu vingine, lakini pia kuacha misingi baadhi ambayo Mwenyezi Mungu ameielekeza. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amekataza tusinywe pombe, ameiweka pombe peponi insha Allah, lakini huku duniani ametukataza tusiitumie, kwa kuwa kuna malengo makubwa kwamba anajua nafsi zetu sisi zilivyo, kwamba utakapotumia hii pombe, pombe ina kawaida moja, inamuongezea mtu magonjwa mengi sana, ikiwemo inaua maini, lakini pia inaweza kumpelekea mtu akawa na wingi wa cholesterol, yani kumjaza mtu mafuta.
Naam. Mm.
Sasa cholesterol inapokuwa nyingi au inapojikuza katika mwili kutokana na unywaji wa pombe, kutokufanya mazoezi, ikiwemo kutokuswali, kujilazimisha kwamba kufanya ibada. Unajua swala Mwenyezi Mungu alivyoiweka, kule kujikunja, kule kuinama, Mwenyezi Mungu anajalia kuna baadhi ya vitu vinanyooka kupitia ile swala unaoifanya. Sasa unapoacha baadhi ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu, ikiwemo hivyo kutumia vitu vya ajabu kama kunywa pombe, kufanya zinaa na vitu vingine, Mwenyezi Mungu anaongeza pia kwako wewe hali ngumu, na inawezekana kabisa kwamba hiyo cholesterol tunaizungumza hapa, Allah akatia ikawa nyingi kwako kuliko hata mtu mwingine ambaye hafanyi hayo.
Naam.
Kwa hiyo inapoongezeka kwenye mwili ita block ile mishipa ya damu. Inapo block mishipa ya damu, unaanza kupata tatizo la moyo, baadaye unapata stroke, baadaye tunasikia kwamba mtu fulani sasa hajiwezi kwa sababu ya jambo fulani fulani ambapo alikengeuka kidogo kutoka na misingi ambayo Mwenyezi Mungu alitupa.
Sasa hapa hapa nataka nijenge swali kwako.
Ndio.
Sasa hivi katika magonjwa haya ya upumuaji
Ndio, ndio.
ni magonjwa ambayo yasiyoambukiza.
Ndio.
Vipi na uelekeaji wa magonjwa haya yanayoambukiza ambayo pia yanashika kasi sana ya hivi sasa, yana vipi au yanakuwa na athari gani hapa katikati?
Sawa sawa. Ndugu mwandishi wa habari, umeuliza swali zuri sana. Na swali lako ninaweza nikalijibu kama ifuatavyo kwamba moja ya magonjwa makubwa, aina kubwa nne za magonjwa yasiyoambukiza, tulisema kwamba kuna changamoto au kuna matatizo ya upumuaji ikiwemo pumu.
Mm.
Wakati mwingine si peke yake pumu inaweza ikawa ipo kwenye mwili wa mwanadamu, lakini wakati mwingine mtu anaweza akawa na magonjwa kama vile pneumonia.
Naam. Ndio.
Ya pneumonia ambayo hii pneumonia inaweza ikampelekea pia akawa na maonekano au muonekano ule ule wa mgonjwa ambaye anakuwa na asthma au anakuwa na matatizo ya kudumu kwenye mapafu, kama ikiwemo kwa lugha ya kitaalamu tunaweza tukasema kwamba kuna magonjwa kama vile COPD au chronic pulmonary obstructive diseases ambazo zinaweza zikawa zipo kwenye ule mfumo wa upumuaji wa mtu.
Naam. Mm.
Kwa hiyo akawa ana presentation zile zile za kushindwa kupumua.
Mm.
Lakini vile vile matatizo ya moyo. Ukiangalia kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili mwaka juzi, mwaka 2019, kitengo cha matatizo ya moyo JKCI, Jakaya Kikwete Institute, Cardiac Institute, walifanya screening ya zaidi ya watu 800 voluntarily kuweza kuwapima kwamba wapo katika hali gani kwenye matatizo au kwenye changamoto za moyo.
Naam. Ndio. Ndio. Mm.
Katika wale watu 800, Profesa Janabi anasema karibia watu 400 walikutwa wana matatizo ya moyo. Katika wale watu kuna watu wengine walikuwa wanaonyesha wana zile dalili kabisa kwamba mtu anashindwa kupumua, moyo unakwenda mbio.
Mm. Naam.
Kwa matatizo ya kupumua hayawezi peke yake yakawa labda pengine ni mfumo tu wa upumuaji. Inaweza ikawa pia kutoka nje ya mfumo wa upumuaji ukapelekea huyu mtu akawa anashindwa kupumua vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tusiweke taharuki kubwa kwamba kila anayeshindwa kupumua basi inawezekana ni kutokana na labda pneumonia au kutokana na magonjwa ambayo yanasambazwa na watu pengine kwa kukohoa au kwa kupiga chafya.
Mm.
Inawezekana, lakini wakati mwingine inaweza ikasababishwa na magonjwa yasiyo ya kudumu yanayokuwa kwenye mfumo wa upumuaji wa mgonjwa.
Sawa sawa. Shukran sana. Huyo alikuwa ni Dr. Hemedi. Moja katika kitu nilichokinukuu hapa, wale ambao tunashindwa kufuata pia amri za Mwenyezi Mungu kutokuswali, pia inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuzidi kuumwa au kupata matatizo haya. Kwa hiyo kuswali pia inaweza ikawa tiba bora sana kwako, kulinganisha na hali ilivyo hivi sasa. Tunakaribisha simu na tunafungua mlango huo wa wewe mtazamaji kushiriki nasi hapa, kupiga simu na kuuliza swali ama kuleta maoni yoyote ama kujenga hoja juu ya haya ambayo tunayazungumza hapa. Niko na Dr. Hemed na Dr. Rashid, wao watakuwa ndio kipaumbele chetu cha kutuongozea kile ambacho wewe utahitaji kukifahamu.
Kwa hiyo piga simu, fursa ni yako. Namba zitaonekana ndani ya kwenye screen yako hapo. Hizo hizo unaweza kupiga kwa njia ya WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, na wale ambao wako ndani ya Tanzania namba hiyo hiyo unaweza kupiga kutumia kawaida tu na ukatupata vyema kabisa. Kwa hiyo karibuni sana na mlango ni wenu, unaweza kushiriki nasi kuanzia sasa. Tulikuwa tumeishia hapa tuweze kufahamu upumuaji na mwingiliano wa magonjwa haya na mazingira yetu hivi sasa yalivyo. Dr. Rashid, mimi nataka kufahamu swala moja ambalo linaweza likawa ni jambo dogo lakini likawa ni kubwa pia.
Naam, naam, naam. Naam.
Haya magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo wengi hatuyafahamu mpaka pale yanapotukuta.
Naam.
Hatufahamu sasa yakishatukuta haya magonjwa tufanye nini? Hebu tupitishe hapa kidogo.
Sawa sawa. Yeah, asante sana kwa kuniuliza swali zuri ambalo linaweza likawa lina mchango chanya kwa wapenzi watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi.
Naam.
Yeah, mtu anavopimwa na kugundulika kuwa ana magonjwa yasiyoambukiza au ana gonjwa lisiloambukizwa.
Naam.
Yeah, kitu kikubwa ambacho anaweza kukifanya sana ni kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya ambao watakuwa wamempatia.
Naam.
Watampa maelekezo kwamba labda for instance, tumia vidonge hivi kwa muda kadhaa, fanya mazoezi, kula vyakula vya namna hii, vitu hivi usifanye. Hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo ya kula mboga za majani, kula matunda, labda usitumie kabisa pombe.
Au kula mboga za majani.
Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo wataalamu hawa wa afya wanafahamu kwamba vitu hivi ukiendelea kuvitumia vitaendelea kukuweka katika hali mbaya zaidi. Kwa ndio maana wanakuzuia, lakini pia kama kuna dawa wanakuwa wamekupatia ili uendelee kutumia. Sasa ikitokea wakakupa directions hizi usifanye, then wewe usifuate maelekezo yale, inakuwa ina madhara sana. Kwa nadhani mtu anapokuwa diagnosed au anapopimwa na kugundulika kwamba ana ugonjwa huu, ana gonjwa lisiloambukizwa, ushauri wangu mkubwa ni kwamba wafate maelekezo ya wataalamu ambao wanakuwa wamepatiwa.
Naam. Naam, nikukatize kidogo, tuna mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Oh, pole sana kupotelewa na simu hiyo. Nikusihi tu, muda ni wako na wasani huu. Endelea kutupigia simu mtandao, pengine kama umekaa vibaya vibaya, ukipiga tena unaweza ukatupata na ukaweza kuuliza kile ambacho ulikuwa unahitaji kukifahamu kupitia mada ya leo, magonjwa yasiyoambukiza. Tuko hapa na Dr. Rashid na Dr. Hemed ambao wao watakujibu maswali yako kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo wakati tunaendelea kusubiri simu,
Naam, naam.
tuangazie sasa moja kati ya sababu ambazo zinasababisha magonjwa haya kutojulikana ama watu kudharau. Unajua ni jambo la aibu sana kama sisi, wewe unaumwa alafu ukaenda hospitali ukamwambia dokta mimi naumwa, akakwambia wewe una uzito mkubwa. Uzito mkubwa umekujaje? Hufanyi mazoezi. Ni jambo la aibu sana. Hili janga la kuto kufuatiliza majambo kabla hatujapata maradhi linakuwa linasababishwa nini, Dr. Hemed?
Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikakizungumza, ndugu mheshimiwa nani, mwandishi wa habari, ninaweza nikazungumza nikasema kwamba kitu cha kwanza ambacho jamii yetu inakikosa, inakosa elimu.
Naam.
Elimu kuhusiana na magonjwa haya yasiyoambukiza.
Naam.
Lakini kitu cha pili ambacho jamii yetu inakikosa, kuna kitu kimoja tunakiita yani ile kujitoa, kwamba najisikia hivi, nijitoe niende nikapime, nikaangalie afya yangu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jamii yetu inakosa ule utayari wa kuweza kufanya screening ama kupimwa kwa ajili ya kuangaliwa matatizo haya.
Ndio.
Nimekupa mfano mzuri kwamba watu walienda kwenye ile institution ya Jakaya kwa ajili ya palifanyika awareness kwamba watu waje wafanye upimaji, lakini niambie katika watu 800, hebu niambie katika watu 800 watu 400 waligundulika wana matatizo ya moyo.
Naam. Manake tuko sawa sawa.
Ina maana kuna watu karibu 100 ngapi hapo hawajui kwamba walikuwa wanaumwa, ila wamekuja kujua pale, wanaishi tu, wamekuja kujua pale kwamba wana matatizo.
Wanaishi tu.
Sasa watu kama hawa pengine miaka mitatu baadaye anapokwenda hospitali kwa tatizo lile, inakuwa tayari limeshakwenda mbali.
Naam.
Kwa kitu ambacho nakihamasisha au naweza nikakizungumza kwenye jamii yangu ni kwamba watu wajitahidi na wawe na utayari Wafuatilie vipindi ambavyo vinaelimisha kuhusiana na magonjwa haya yasiyoambukiza kama hivi, lakini vile vile media au tunaweza tukasema kwamba TV kama hii, lakini vyombo vingine vya habari vizidi kuweka kipaumbele ili tuweze kujua au tuweze kuelimishwa zaidi kuhusiana na magonjwa haya yasiyoambukiza, upimaji, utayari wa watu, lakini elimu ya kutosha kuhusiana na matatizo haya.
Naam. Naam. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Sasa kinga, Dr. Rashid, kinga na udhibiti, kinga na udhibiti wa magonjwa haya yasiyoambukiza ni yapi?
Naam, naam, naam.
Karibu.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipatia nafasi hii. Yeah, naweza nikasema kuna njia tu ambazo mtu ukizifuata zitakuepusha uyakwepe magonjwa haya yasiyoambukizwa.
Naam. Mm.
Yeah, lakini siwezi sema direct kwamba magonjwa haya yasiyo ya kuambukizwa yana kinga ya moja kwa moja, kwamba ukifanya hivi basi, au ukishapata hivi basi.
Mm. Ndio.
Lakini naweza nikataja tu vitu ambavyo mtu akivifanya vitamsaidia aepukane na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza.
Mm.
Lakini pia kabla sijazungumzia hapo, pia kuna matibabu.
Naam.
Magonjwa haya si kwamba yote hayana matibabu, magonjwa mengine yana matibabu.
Mm.
Kwa nachoweza kuzungumza ni kwamba njia za kujikinga na magonjwa haya ni kama nilivyoeleza pale mwanzo, kwamba watu wajijengee desturi ya kufanya mazoezi, ya watu wajijengee desturi ya kusoma, kuelewa kuhusu afya, lakini pia watu wajijengee desturi ya kufanya medical check up.
Naam. Mm. Mm.
For instance, labda kila mwezi au baada ya miezi mitatu unaenda, bwana, mimi nifanyeni general body check up, nijiangalie nikoje. Wanakupima uko sawa, basi unaendelea kuishi ile ile healthy lifestyle ambayo ulikuwa unaishi mwanzoni. Yeah. Lakini mbali na hapo, na itakapotokea kwamba wamepimwa na kugundulika kuwa na magonjwa haya yasiyoambukiza, kama nilivyoeleza, wafuate maelekezo ya wataalamu. Kama wameambiwa wasitumie vitu fulani, wasitumie vitu vya aina fulani, labda usitumie kabisa mboga za mafuta kwa kipindi hiki, basi wafuate maelekezo ya wataalamu.
Naam.
Kama ni labda ni dawa, vidonge wamepewa kuvitumia, basi wavitumie kulingana na maelekezo ya wataalamu jinsi ambavyo wanakuwa wamepatiwa. Nadhani kama tukifanya hivi inaweza kuwa ni njia nzuri kuelekea kuyashinda magonjwa haya yasiyoambukiza.
Naomba na maswali mawili ambayo nataka moja ulijibu wewe, moja ajibu Dr. Hemedi, ambayo yatatufungia kipindi hiki.
Naam.
Kwanza hapa nahitaji uniambie uhatari sasa wa magonjwa haya yasiyoambukiza.
Naam.
Hilo la kwanza. Na Dr. Hemed, nataka uniambie katika upande wa Tanzania ya viwanda tulionayo hivi sasa, ina mchango gani au ina athari gani na magonjwa ambayo yasiyoambukiza? Utatupitisha hapa. Tuanze na dokta hapa, uhatari wa magonjwa haya.
Yeah, uhatari wa magonjwa haya kwanza kabisa yanadhorotesha afya.
Mm. Mm.
Yanadhorotesha afya ya mtu kwa sababu anakuwa hayuko katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo yanamdhorotesha mtu, kwa hiyo anashindwa kufanya shughuli zake za kawaida, shughuli zake za kiuchumi, anashindwa kuzifanya.
Naam. Mm.
Hii inakuwa ni athari kubwa si kwa yeye tu, bali kwa familia yake, kwa jamii ambayo inamzunguka, lakini pia na taifa kiujumla.
Naam.
Kwa hiyo hii ni athari. Lakini pia magonjwa haya yanasababisha vifo pia. Yanasababisha vifo hasa yakiwa, yani yakiendelea kuwa progressive na kuwa chronic, kama mtu for instance labda alichelewa kugundua kama ana matatizo hayo, au labda alipogundulika kuwa na matatizo hayo hakuchukua tahadhari zile ambazo alipewa na wataalamu wa afya.
Mm. Naam.
Kwa hiyo naweza nikasema athari zipo katika namna kama hiyo ambayo nimeielezea.
Mm.
Kwanza kwa mtu mwenyewe afya yake, lakini pia akishakuwa affected afya yake, anaathiri shughuli zingine ambazo angeweza kuzifanya, ambazo zingeweza kumpatia kipato na familia pia kiujumla.
Naam.
Lakini pia anawaathiri watu wengine ambao wangetumia nguvu zao katika kufanya mambo mengine, lakini wanatumia labda muda wao kwa ajili ya kuhakikisha yeye anakuwa katika hali nzuri, wanatumia kipato chao.
Mm. Naam.
Yeah. Kwa mwisho inaweza kapelekea pia kifo kama nilivyosema.
Shukran sana. Shukran sana kwa majibu.
Yeah.
Kwa dakika 1.5 Dr. Hemed, viwanda na nchi yetu na maradhi haya yasiyoambukiza yanakuwa na ujazo gani hapa?
Ndio. Ndio. Sawa.
Kipi kipo juu, kipi kipo chini?
Sawa sawa.
Mm.
Labda ninaweza nikazungumza kitu kimoja kwa mtazamaji wa kipindi hiki kwamba
Naam. Naam.
Kabla sijalizungumzia hilo, kitu ambacho huwa ninaweza nikawaambia watazamaji ni kwamba ni lazima tujaribu kufuata baadhi ya miongozo ambayo inakuwa imewekwa. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi wanasema mazoezi yafanyike kila baada ya, kama sio baada ya miezi miwili basi ni mwisho wa mwezi, kama sijakosea hapo.
Naam. Naam. Mm.
Watu wafanye mazoezi. Mazoezi yale yatajenga kurudisha kiasi cha mafuta katika mwili, kiasi kuweza kupunguza kiasi cha mafuta ambayo yanaweza kawa yamejijenga katika mwili.
Mm. Naam.
Lakini vile vile ambacho nawashauri kwa haraka haraka, nitawashauri watu ambao wana kisukari wapendelee kutumia kitu kimoja kinaitwa diabetic plate.
Diabetic bread.
Yes, diabetic plate ni sahani ambayo inakuwa ina, au ili tuweze kujizuia na kisukari, lazima tuwe tuna ile sahani ambayo ina mchanganyiko wa vyakula vyote, ambavyo hivi vyakula tunapokuwa tunavila vinatuzuia sisi kuja kutokupata magonjwa kama haya, ikiwemo kisukari ambayo ni diabetes, lakini ikiwemo magonjwa ya moyo kama hizo cardiovascular diseases.
Mm. Mm.
Lakini vile vile tunawa-insist watu watumie sana mboga za majani, vegetables.
Naam.
Lakini tunawa-insist watu, ndio, vegetables ni muhimu sana.
Tusisubiri mpaka kushauriwa na daktari.
Kwa mfano nikizungumzia jamii ya kina dada, wakina dada siku hizi wana tatizo moja, kansa ya shingo ya kizazi ambayo haiambukiziki, yaani haiambukizwi kutoka kwa mmoja kwa mwingine, lakini ndio kansa iliyoshika kasi kwenye nchi yetu na inapunguza function kubwa sana ya vijana katika nchi yetu.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo wajitahidi kupunguza riski ya kufanya kama hiyo zinaa na vitu kama hivyo, lakini pia kujitahidi kula vyakula vya asili, natural foods. Dada zetu wanakula sana artificial foods. Wajitahidi wale vyakula vya asili ikiwemo mboga za majani, chakula kama vile ugali wa dona na vitu kama hivyo. Wajitahidi kupunguza kula vyakula ambavyo vina riski kubwa ya kuleta magonjwa hayo. Lakini nikirudi katika swali lako ndugu mwandishi wa habari,
Naam.
nchi yetu ina plan, na plan ya mwaka 2025 kuanzia 2015 mpaka 25 ni kuipeleka nchi katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda.
Mm. Naam. Ndio.
Sasa tuko karibu milioni 60.
Mhm.
Hawa watu milioni 60 wanahitaji wawe na afya nzuri ili waweze kufikia au waweze kufanya kazi kwenye viwanda hivi ambavyo vitakuwa vinatengenezwa, na kwa asilimia kubwa watakuwa ni vijana.
Naam. Ndio.
Kwa vijana ni lazima wajitahidi waepukane na vishawishi ambavyo vinaweza vikawapelekea wakawa na maisha ya, yani sedentary life, maisha ambayo yanaweza yakawaletea magonjwa kama hayo ya sukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengineyo.
Sukari. Naam.
Lakini vile vile nawashauri kwamba kwa sababu tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda au uchumi wa kati, ni lazima watu wajitahidi kufuata miongozo kutoka Wizara ya Afya kwamba namna gani tufanye ili kuweza kuyapunguza haya magonjwa yasiyoambukizika, yasiyoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima watu wajitahidi kufuata miongozo, ni lazima watu wajitahidi kufanya mazoezi, ni lazima watu wajitahidi kula vyakula vizuri. Kwa mfano, ukiangalia taifa kama China, taifa kama Korea Kusini, Korea Kaskazini, utakuta kule ndo kuna mataifa yenye wazee wengi.
Naam.
Taifa kama Japan ni mataifa ambayo wanajitahidi kula vyakula ambavyo haviwapelekei wao kupata riski ya kupata haya magonjwa yasiyoambukiza, hasa magonjwa ya moyo, magonjwa kama kisukari na magonjwa mengineyo.
Mm.
Ukiwaangalia wale watu vizuri, wanakula vyakula vya asili sana, wanaishi kwa muda mrefu, lakini pia ndo watu ambao viwanda vyao vinafanya kazi kwa sababu wana jamii kubwa ya vijana wenye nguvu ya kuexploit their resources na kuiendeleza nchi yao. Kwa hiyo ni lazima vijana wabadilike, wajue kabisa kwamba kuna magonjwa kama haya na yanaletwa na hivi chipsi, mara kula nyama, mara vitu kama hivyo ambavyo havina mpangilio maalum katika vyakula.
Sawa sawa. Ulaji, umegusia ulaji nyama hapa.
Ulaji nyama ndio,
Nyama nayo ina athari katika,
hasa nyama nyekundu ina athari kubwa sana katika mfumo wa mmeng'enyo, na huwa nyama nyekundu ina tendency pia ya kuongeza kiasi cha mafuta katika mwili.
Ukila sana, sio kwamba
Hasa sio kwamba ukila kwa kiasi kidogo, lakini nimesema ulaji wa hovyo wa vyakula hivi kama chipsi, nyama na vitu kama hivyo, hasa nyama nyekundu.
kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya mahali nilisoma mwanadamu unahitajika kula nyama si kilo takriban 50 nadhani kwa mwaka. Ni sahihi?
Hiyo tafiti sijawahi kuiangalia au kuiona, lakini kuna nyama ambazo mwanadamu anapokula basi zinaweza zikawa ni nzuri kwenye mwili wake, ikiwemo nyama nyeupe kama utumbo, nyama ya kuku, nyama ya bata.
Mm. Mm.
Lakini nyama nyekundu ina magonjwa mengi ikiwemo gout.
Mm.
Gout ni ugonjwa usioambukizwa, lakini ni ugonjwa unaoletwa na nyama nyekundu kutokana na nini?
Naam.
Na uvunjaji na mmeng'enyo, ile nyama inaelekea kwenye joints za mwanadamu na baadaye inamletea magonjwa kama hayo ya fatigue, kuchoka na vitu kama hivyo.
Naam.
Muda wetu umetuishia kabisa.
Kwa hiyo tumalizie kwa kusema kwamba lazima vijana wajitahidi kubadilika kwa vitu vyote, ikiwemo mazoezi, ikiwemo vyakula, ikiwemo kila kitu, ili tuweze kuiendesha au tuweze kufikia pale ambapo wote tunafikiri tunaweza tukafika.
Tuna dakika moja. Ili nitalifikisha. Kuna watu hapa ofisini wanapenda nyama sana. Lakini wao wamesema hawaachi, japo wamesema hazifai kwa. Kwa kumalizia sekunde 30 kwa sekunde 30, nini unawaambia watazamaji katika hili?
Na kikubwa ambacho ningependa kuambia watazamaji ni kwamba hasa sisi vijana, sisi ndo taifa la sasa hivi, taifa tunategemea kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Hivyo basi tujijengee utamaduni wa kujali afya zetu.
Kweli. Naam.
Tupende kusoma articles za afya, dondoo mbalimbali za afya, tuweze kuijua afya vizuri, tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo inatakiwa tuvifanye, tuweze kuboresha afya yetu. Lakini tujijengee utamaduni wa kuwa tunapima afya zetu kila baada ya wakati fulani, labda baada ya miezi miwili, miezi mitatu.
Kila wakati.
Lakini pia tufanye mazoezi na tuendelee kufuata maagizo ambayo tunapewa na Wizara ya Afya na wataalamu wa afya pia.
Naam.
Asante sana.
Naam, kwako Dr. Hemed.
Kwa kumalizia, kwanza niwashukuru kwa kipindi.